Hello, habari. Upungufu wa damu ni moja kati ya matatizo makubwa na hatari sana ambayo yanaweza kumpelekea mtu kuhatarisha afya na maisha yake. Mbali na hapo, tatizo la upungufu wa damu linaweza kumkuta mtu yoyote wa umri wowote katika hali yoyote kwa sababu mbalimbali, ikiwemo kutofata baadhi tu ya kanuni za afya. Ni kanuni gani hizo? Basi nakusii angalia video hii mwanzo mpaka mwisho, na mimi nitakusaidia wewe pamoja na watu wengine wote. Hivyo ndani ya video hii tutafahamu nini maana halisi ya mtu kupungukiwa damu mwilini. Pili, tutafahamu ni kwa nini au ni kivipi mtu anapata upungufu wa damu mwilini. Jambo jingine utakalolifahamu katika video hii ni namna gani ya kumgundua mtu mwenye upungufu wa damu mwilini, na maanisha dalili. Jambo jingine tutaweza kufahamu sehemu 7 muhimu sana za kumwangalia mtu aliyepungukiwa na damu mwilini. Hizi sehemu hata ukiwa nyumbani unaweza ukamwangalia na ukamgundua mtu mwenye shida ya upungufu wa damu. Mwisho kabisa tutaangalia matibabu na mambo gani ya kufata ili shida hii ya upungufu wa damu isije ikakukuta. Nikuombe kitu kimoja, kama hujawa mwanafamilia wa KA Medical Info, tafadhali naomba bonyeza subscribe button ili uwe mwanafamilia wa kupata taarifa kuhusu mwili pamoja na afya yako. Mbali na hapo, ukitaka kufahamu kwamba tumeupload video mpya, basi bonyeza hii alama ya kikengele ili unapata taarifa kila tunapokuwa tunaupload video mpya. Karibu sana katika chaneli hii ya KA Medical Info, channel inayokupa nafasi ya kufahamu mwili pamoja na afya ya binadamu. Na tukiwa tunaenda kuanza video yetu, ni kusaidie kitu kimoja. Hapo chini kwenye description box nimeweka timestamps. Endapo kama ukitaka kusikiliza dalili peke yake katika video hii, basi bonyeza sehemu imeandikwa dalili, video itaenda moja kwa moja kwenye sehemu ya dalili. Kila kipengele kina dakika zake. Kwa hiyo unabonyeza kipengele husika, basi video inaenda moja kwa moja. Yes. Sasa hili tatizo la upungufu wa damu mwilini kimatibabu linaitwa anemia, maana yake ni lack of blood. Kwa Kiswahili tunaweza kusema ni upungufu au ukosefu wa damu mwilini. Sasa sikiliza, mwili wako au mwili wa binadamu huwa umeundwa na mishipa ya damu, na ndani ya mishipa ya damu huwa kuna damu. Hiyo damu imeundwa na vitu vingi zikiwemo chembechembe nyeupe, yani white blood cells. Hizi chembechembe ni maalumu kabisa kwa ajili ya kupigana na wadudu wanaosababisha magonjwa, bakteria au virus na vitu vingine. Lakini pia damu imeundwa na red blood cells, yani chembe nyekundu za damu, na hizi chembe nyekundu za damu ndiyo sababu ya damu kuwa nyekundu. Chembe chembe nyekundu za damu ndani yake huwa kuna kitu kinaitwa hemoglobin. Hizi hemoglobin ni kama makontena ambayo yanatumika kubeba hewa tunayovuta, oxygen, na hiyo oxygen ndio inatumika kwenda kuchoma hicho chakula ili mwili wako utengeneze nguvu na hatimaye kukupa afya wewe ya kufanya kazi za kila siku. Hivyo sasa, upungufu wa chembe nyekundu za damu au red blood cells itasababisha upungufu wa hemoglobin, na upungufu wa hemoglobin ndio unaosababisha mtu kupata upungufu wa damu mwilini. Hivyo kitaalam, anemia au upungufu wa damu mwilini ina maana ni upungufu wa idadi ya hemoglobin ukilinganisha na kiwango kinachotakiwa ili mwili kufanya kazi yake vizuri. Sasa tukiangalia katika hii chati, hii chati ni ya Shirika la Afya Duniani WHO. Tunaona hapa kuna column ya umri au jinsia, lakini pia hapa tunaona idadi au kiwango cha hemoglobin kwenye mwili. Hivyo watoto kuanzia umri 0 mpaka miaka 5 huwa hemoglobin yake inatakiwa ifike 11.0 gram per deciliter. Lakini watoto kuanzia miaka 5 mpaka miaka 12 wastani wa hemoglobin uwe kwenye 11.5 gram per deciliter. Watu wenye umri kuanzia miaka 12 mpaka miaka 15 wastani wa hemoglobin mwilini unatakiwa uwe 12.0 gram per deciliter. Kwa wanawake ambao sio wajawazito na juu ya miaka 15 wanatakiwa wastani wawe na hemoglobin 12 gram per deciliter. Lakini kwa wanawake ambao ni wajawazito wanatakiwa wawe na wastani wa hemoglobin 11 gram per deciliter. Na kwa wanaume juu ya miaka 15 na kuendelea wanatakiwa wawe na hemoglobin wastani wa 13 gram per deciliter. Mbali na hapo au chini ya viwango hivyo vilivyotajwa katika hiyo chati, manake tunaanza kuhesabu kwamba wewe inawezekana ukawa na upungufu wa damu mwilini. Sasa ni kwa nini au ni kivipi mtu anaweza akapata upungufu wa damu mwilini? Hapa kuna mambo matatu Muhimu na ni ya msingi kabisa. Jambo la kwanza, damu inaweza kumwagika au kutoka. Hivi kuna sababu nyingi sana ambazo zinaweza kusababisha damu kutoka au kumwagika. Damu inaweza ikatoka kwa nje au inaweza ikatoka kwa ndani. Damu inaweza kumwagika kwa nje endapo mtu amejikata au ameumia au yuko katika muda wake wa hedhi. Mbili, mtu anawezekana ana vivimbe ambavyo vinavuja damu, hivyo damu inatoka nje. Sababu nyingine, inawezekana mimba imeharibika au watu walioharibikiwa na mimba, hii ni kwa wanawake. Lakini sababu nyingine, inawezekana mishipa ya damu imekatwa. Mfano kwa wale watu ambao wana bawasiri na wakajaribu kukata hizo bawasiri kwa kutumia viwembe au vitu vyenye ncha kali, hivi vitu huwa vinaweza kusababisha mtu kutoka damu sana mpaka mtu kumpelekea upungufu wa damu mwilini. Huu ugonjwa wa bawasiri nimeuelezea kwa undani kabisa katika mfululizo wake tofauti. Ukitaka kuangalia hapo chini kwenye description nimeweka link ambayo ikakupeleka moja kwa moja kwenda kuangalia mfululizo huo wa bawasiri. Lakini mambo ambayo yanasababisha damu kuvujia ndani kwa ndani, moja, inawezekana mtu ameumia, aidha amepata ajali au amepigwa na vitu vingine, damu ikaanza kuvujia ndani kwa ndani bila yeye mwenyewe kufahamu. Cha pili, inawezekana ni mama mjamzito ambaye mimba yake imetungia nje ya mfuko wa uzazi, na baada ya kutungia nje ya mfuko wa uzazi ile mimba ikapasuka na mtu aanza kuvuja damu ndani kwa ndani bila yeye mwenyewe kujua. Pia hii hali ya mimba kutungia nje ya mfuko wa uzazi nimeelezea kwenye video zake tofauti na linki zake nimeziweka chini kwenye description. Ukitaka kuutazama unaweza ukaiangalia vizuri ili uweze kuelewa. Cha tatu, inawezekana mtu anavuja damu ndani kwa ndani katika mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Sana sana endapo mtu labda ana madonda ya tumbo ambayo madonda ya tumbo yamekuwa sugu sana mpaka anaanza kuvuja damu mwilini. Sasa utajuaje huyu mtu anavuja damu ndani kwa ndani bila wewe mwenyewe kujua? Hapo inatupeleka kwenye dalili. Kwa hiyo itazame video hii ili tukifika kwenye dalili pale uweze kufahamu utamfahamuje mtu mwenye upungufu wa damu mwilini. Jambo la pili ni kwa nini mtu anapungukiwa damu au ni kivipi mtu anapungukiwa damu? Ni kwamba mwili unaweza ukaacha au ukapunguza uzalishaji wa chembechembe nyekundu za damu. Sikiliza, huwa kuna viungo au sehemu maalum kabisa kwa ajili ya uzalishaji wa chembechembe nyekundu za damu. Chembechembe nyekundu za damu huwa zinazalishwa katika uroto wa mifupa, yani bone marrows. Lakini pia uzalishaji huu huwa unasimamiwa na uwepo wa kichocheo au homoni inayoitwa erythropoietin. Hii homoni au hiki kichocheo huwa kinazalishwa katika figo. Hivyo sasa, endapo kutakuwa kuna shida katika uzalishaji, aidha uroto una shida, aidha labda kuna vivimbe au umeliwa na wadudu, basi ujue chembechembe nyekundu za damu hazitazalishwa. Au endapo erythropoietin haijazalishwa vizuri katika figo, aidha labda figo ina shida, kuna magonjwa ya figo ambayo inaathiri figo, kwa hiyo uathiriji ule wa figo katika magonjwa yake unasababisha erythropoietin hormone isizalishwe, na kama itazalishwa, na manake chembe nyekundu za damu hazitazalishwa kama vile inavyotakiwa. Jambo la pili katika mwili kupunguza uzalishaji ni ukosefu au upungufu wa virutubisho na madini yanayotakiwa ili kuusaidia mwili kuzalisha chembe nyekundu za damu. Ukumbuke chembe nyekundu za damu zimeundwa na madini pamoja na virutubisho mbalimbali. Hivyo endapo virutubisho hivi havitakuwepo katika mwili au vimekosekana, hivyo vimepungua, basi chembe nyekundu za damu zinaweza zisizalishwe vile ambavyo inavyotakiwa kuzalishwa. Madini au virutubisho hivyo ni moja, madini ya chuma yani iron, virutubisho vya vitamini B12, kuna madini ya folate, lakini pia kuna madini ya heme. Hivyo endapo mtu atakosa virutubisho hivi, ina maana chembe nyekundu za damu zitazalishwa zikiwa zina shida. Jambo la tatu la kwa nini mtu au ni kivipi mtu anapata upungufu wa damu mwilini ni mwili kuziua chembe nyekundu za damu automatically. Kwa kawaida mwili huwa unaua chembe chembe nyekundu za damu endapo kuna sababu maalum. Moja ya sababu au baadhi ya sababu ambazo mwili inapelekea kuziua chembe nyekundu za damu ni moja, aidha chembe nyekundu ya damu imezeeka. Kwa kawaida chembe nyekundu ya damu huwa inaishi ndani ya siku 120 pekee. Baada ya siku 120 inahesabika imezeeka, na hivyo mwili unachukua hatua ya kuisambaratisha. Ikishaisambaratisha basi inakuwa imekufa. Lakini pia mwili huwa unasambaratisha zile chembe ambazo zimeathiriwa na magonjwa. Magonjwa hayo ni kama sickle cell anemia, magonjwa mengine ni kama malaria, huwa inapelekea mwili kuziua chembe nyekundu za damu. Hivyo kuna baadhi ya magonjwa ambayo yanasababisha upungufu wa damu mwilini. Yes, Sasa tuangalie dalili za mtu aliyepungukiwa na damu mwilini. Tukumbuke jambo moja, hizi dalili zinaweza zikaja taratibu au nyingine zinaweza zikaja ghafla sana. Kwa hiyo utamjuaje mtu amepungukiwa damu mwilini? Moja, anaonyesha dalili za kuchoka sana, yani uchovu, anahisi uchovu muda mwingi. Dalili ya pili ni kulegea au ukosefu wa nguvu mwilini. Dalili nyingine huwa mtu anahisi mapigo ya moyo kubadilika, aidha anaenda kasi sana au yamepungua. Dalili nyingine, mtu anaweza kapata shida katika upumuaji, anaweza kapumua kwa shida. Dalili nyingine ni mtu kuhisi kizunguzungu pamoja na uwepesi, anahisi kichwani kama mwepesi sana kuliko ilivyo kawaida yake. Dalili nyingine ni kifua kuuma, na dalili nyingine ni mikono au miguu kuwa ya baridi katika viganja au katika sehemu za makanyagio kuwa ya baridi. Dalili nyingine ni kichwa kuuma, mtu anasikia kichwa kinauma. Lakini dalili ya mwisho ni ngozi kupauka. Sasa hii ya ngozi kupauka ndio inatupelekea sehemu kuu saba za kuangalia kama mtu amepungukiwa na damu mwilini. Sehemu ya kwanza katika kuangalia upungufu wa damu mwilini, umwangalie mtu katika macho. Macho namna gani unaangalia? Unaweza ukatazama hiyo picha hapo juu inavyoonyesha. Hivyo utakuja kugundua kwamba mtu aliyepungukiwa damu mwilini sehemu ya chini huwa ni nyeupe ukilinganisha na mtu mwenye damu iliyo kawaida. Sehemu ya pili unaweza ukaangalia katika lipsi za midomo. Huwa mtu aliyepungukiwa damu lipsi zake huwa zimepauka, sio pinki wala sio nyekundu, basi zimepauka. Na sehemu nyingine ya kuangalia kama mtu ana upungufu wa damu ni kwenye ulimi. Kwa kawaida ulimi huwa ni wa pinki au mwekundu kiasi. Hivyo mtu aliyepungukiwa damu basi ulimi wake huwa umepauka, ule uwekundu au pinki umepungua na unaanza kuwa kama mweupe mweupe. Na sehemu nyingine ya kuangalia kama mtu amepungukiwa damu mwilini ni katika viganja vya mikono, kama hiyo picha hapo inavyoonyesha. Unaweza ukatazama na ukajua kwamba mtu amepungukiwa damu mwilini. Na sehemu nyingine ya kuangalia kama mtu amepungukiwa na damu mwilini ni katika nyayo za miguu, kama katika viganja ni vile vile katika nyayo za miguu. Na sehemu nyingine ni katika kucha za mikono, kwa kawaida huwa ni kama pinki au nyekundu. Kwa hiyo mtu alipopungukiwa damu mwilini, basi hizi kucha zinakuwa nyeupe sana kiasi kwamba inaweza ikakuonyesha kwamba huyu mtu amepungukiwa na damu mwilini. Sehemu nyingine ni katika uke. Katika uke huwa ni kama pekundu, lakini pia ni kama papinki. Endapo mtu amepungukiwa na damu mwilini, basi mtu anaweza kawa ni kama imepauka, inaanza kupungua ule upinki na inaanza kuwa kama nyeupe nyeupe. Sasa matibabu ya upungufu wa damu huwa yanaangalia vitu viwili. Jambo la kwanza, matibabu ya upungufu wa damu yanaangalia kiasi au kiwango cha damu kilichopo mwilini, lakini kitu kingine inaangalia sababu iliyosababisha upungufu huo wa damu. Tukumbuke, upungufu wa damu ni shida au ni ugonjwa, lakini huwa umesababishwa na sababu nyingine. Sababu hiyo inaweza ikawa ni ajali, sababu nyingine inaweza ikawa ni vyakula, sababu nyingine inaweza ikawa ni magonjwa. Kwa wakati mtu anatibu au anatibiwa upungufu wa damu mwilini, basi huwa vitu hivi viwili lazima viangaliwe: kiasi cha damu kilichopo mwilini, lakini pia sababu iliyosababisha upungufu huo wa damu. Sasa katika kiasi cha damu kilichobakia mwilini, mtu anaweza katibiwa kwa dawa pekee pamoja na virutubisho ambavyo viko katika mfumo wa vidonge, akapewa na kwenda kuvitumia hata akiwa nyumbani ili kuongeza damu yake. Lakini pia matibabu hayo ya kupewa virutubisho pamoja na vidonge au dawa maalum ya kuongeza damu, huwa kuna kiwango maalum ambacho ndipo mtu anapewa hizo dawa. Lakini kuna wakati au kuna kiwango ambacho mtu huwa anatakiwa kulazwa na kuongezewa damu mwilini. Sambamba na hiyo, mtu akiwa anatibiwa upungufu wa damu huwa lazima sababu iliyosababisha shida hiyo ya upungufu wa damu itibiwe ili sije kaendelea upungufu wa damu ukaendelea. Kwa hiyo sababu hiyo kama tulivyosema, kuna ugonjwa, kuna vyakula, kuna ajali. Kwa hiyo kama shida ni ugonjwa ndio umesababisha upungufu wa damu, basi lazima ugonjwa huo utibiwe. Lakini pia kama ni ajali ambayo inasababisha paka mtu aanze kutoka damu, lazima hatua za makusudi zichukuliwe ili kutibu jeraha hilo ili damu isije kaisha mwilini. Lakini pia kama ni vyakula, basi mtu huwa anashauriwa ale vyakula maalum vya kusaidia mwili kuongeza damu mwilini. Sasa vifuatavyo ni baadhi ya vyakula ambavyo huwa vinaweza vikamsaidia mtu kuongeza damu mwilini. Namba moja ni vyakula vya madini ya chuma. Mfano kuna maharage, Spinach, dagaa, samaki, wali au mchele, kuna mtama, kuna maini, kuna chocolate nyeusi, kuna karanga, kuna dengu, kuna mayai, kuna mbegu za maboga, kuna mchicha na kadhalika. Tukumbuke hivi ni baadhi tu ya vyakula. Kwa hiyo kama unakumbuka au kama unajua kuna chakula kingine ambacho kinaongeza madini ya chuma, unaweza ukaandika hapo chini kwenye comment ili mtu ikamsaidia na wengine wakaweza kujifunza zaidi. Lakini namba 2, kuna vyakula vya vitamini B12 ni kama maziwa fresh, mayai, dagaa, samaki, nyama, maharage ya soya, kuna maini, kuna mchicha, mbegu za maboga na kadhalika. Pia katika vyakula ambavyo vinaongeza madini ya folic acid mwilini kuna karoti, kuna dagaa, kuna samaki, kuna dengu, kuna mchicha, kuna matunda mfano papai, parachichi, zabibu na kadhalika. Kuna nyama, kuna maini, kuna maboga, lakini pia kuna mayai na kadhalika. Hivyo nimetaja tu baadhi ya makundi au baadhi ya vyakula ambavyo vinasaidia kuongeza madini muhimu ambayo yanasaidia kuongeza uzalishaji wa chembechembe nyekundu za damu mwilini. Mwisho kabisa, tuangalie ni namna gani ambavyo unaweza ukafanya ili shida ya upungufu wa damu mwilini isije ikakukuta. Moja, ni kula vyakula vyenye madini au virutubisho vinavyosaidia kuongeza damu mwilini kama tulivyovitaja hapo juu. Lakini mbili, ni kunywa maji ya kutosha. Hii itasaidia kuongeza wingi wa damu mwilini. Lakini namba 3 ni mazoezi ya mara kwa mara. Hii itasaidia kuupa taarifa mwili kwamba damu inahitajika mwilini ili oksijeni isambazwe sehemu mbalimbali za mwili za kuweza kusababisha wewe kufanya hayo mazoezi unayoyafanya kila siku. Kwa hiyo kwa hatua hiyo damu lazima itaongezeka mwilini. Jambo la nne la kufanya ili damu isije kapungua mwilini ni kuosha mikono kwa maji safi tiririka na sabuni. Itakusaidia kuepukana na baadhi ya magonjwa ambayo yanaweza kusababisha upungufu wa damu mwilini. Jambo jingine ni kufanya check up ya mara kwa mara. Ni kufanya check up ya mara kwa mara. Usisubirie mpaka siku umeumwa kabisa ndipo uende hospitalini kufanya check up. Kwa hiyo check up ya mara kwa mara inasaidia kugundua au kutibu upungufu wa damu hata kwa kiwango kile cha mwanzoni. Jambo jingine na la mwisho ni kulala kwenye chandarua kilicho kizuri. Hii itakusaidia kujikinga na baadhi ya magonjwa ambayo yanasababisha upungufu wa damu mwilini, mfano malaria. Yes. Kwa hiyo mpaka hapo tunakuwa tumemaliza video yetu na tumeangalia mambo mengi ambayo yanahusu upungufu wa damu mwilini. Kwa kama kuna jambo lolote ambalo unahisi hujaelewa au una swali au una jambo lolote la kuongeza na kuomba uongeze hapo chini kwenye comment, nitafurahi, lakini pia utawasaidia watu wengine wengi ambao wanataka kujifunza kuhusu swala hili na kuhusu afya ya binadamu kwa ujumla. Pia ni kuombe kushare video hii kwa mtu yoyote ambaye unahisi itamsaidia, lakini pia unaweza kuuliza swali na unaweza ukalike. Hivyo peace na Mungu akubariki sana.